Naam, wa Tanzania, nyuma wanaoona ni umati mkubwa kabisa ambao umejitokeza kumlaki Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan katika ziara yake katika mkoa wa Morogoro. Hiki ni kituo cha tatu tangu ameanza ziara hii katika mkoa huu wa Morogoro. Ameanzia katika eneo la Gairo, akaenda kwenye daraja na sasa yuko hapa njia panda Dumila. Watu wamejitokeza kwa wingi, wafanyabiashara, wafanyakazi kumlaki na kumsikiliza kipenzi chao Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Tuendelee kumsikiliza rais wetu anapokwenda kuwahutubia wakazi wa Dumila na vitongoji vyake pamoja na wilaya nzima ya Kilosa.
Leo nimeona nisimame tusalimiane. Kwa hiyo nashukuru sana kwamba leo nimepata nafasi, lakini niwaambie niko ndani ya mkoa wenu Morogoro kwa wiki nzima. Nimeanza ziara leo na nilianza pale Gairo. Nimefungua hospitali nzuri ya wilaya ya Gairo. Nimeongea na wananchi, lakini pia nimekwenda kule Berege. Nimekwenda kufungua daraja zuri sana ninalounganisha sasa Berege na Kilindi. Tunakwenda kutengeneza barabara nzuri itakayowafanya watu wa Tanga na watu wa Morogoro wapitishe mazao yao ili afike sokoni. Na sasa niko hapa kuwasalimia ninyi na bado na ratiba nyingine zinaendelea. Kwa sitasema mengi kwa sababu bado ratiba zinaendelea. Lakini kubwa nimekuja kuona ndani ya mkoa wa Morogoro kazi iliyofanyika kutokana na fedha nyingi tunazozileta kuondoa changamoto za wananchi. Nimeshusha fedha nyingi sana ndani ya miaka mitatu, sasa nimekuja kujionea kazi iliyofanyika. Lakini jengine, najua kwamba mvua nyingi zilizonyesha zimeharibu miundombinu, mabarabara na madaraja. Na najua nikiwaambia wataalamu ninakuja kufanya ziara mkoa, watakwenda kutengeneza kwa haraka. Kwa hiyo hilo nalo ni sababu nyingine iliyonifanya nije nikaangalie walichokifanya huko. Nimekuja nisikie kazi zilizofanywa, maendeleo yaliyopatikana kutoka kwa wawakilishi wenu, waheshimiwa wabunge, na kwa bahati nzuri niko na mbunge Kabudi, Mheshimiwa Kabudi. Tumekwenda darajani pamoja, tuko hapa pamoja na nitaendelea. Lakini kilichonifurahisha ni ile bango moja niliona mmelisimamisha, lakini na jingine liko pale. Wanasema hatukudai, uliotuahidi umeyatekeleza. Kwa hiyo hiyo imenifurahisha na ina maana kazi imefanyika. Lakini pamoja na hayo bado mnanidai ndugu zangu, mnanidai sijafanya vizuri sana kwenye maji. Bado si kila mtu amepata maji ndani ya mkoa wa Morogoro. Lakini kazi inaendelea. Kazi inaendelea, kuna miradi mingi sana, nimeshashusha fedha nyingi sana, nimeleta miradi inaendelea. Nadhani mwisho wa mwaka mwakani Morogoro yote itakuwa inapata maji vizuri. Lakini kwa upande wa elimu, afya, umeme, kazi nzuri imefanyika. Nami nasema asanteni sana kwa kutoa ushirikiano kwa serikali kuweza kuyafanya mambo yote hayo. Najua pia kuna changamoto ndugu zangu ndani ya jimbo la Dumila. Changamoto moja ikiwa ni migogoro ya ardhi, wakulima na wafugaji. Najua kwamba hiyo bado ni changamoto, lakini niwaahidi tunakwenda kuifanyia kazi. Lakini la faraja, kesho pale Mvomero tunakwenda kuzindua kampeni inayoitwa Tutunzane. Mkulima mtunze mfugaji, mfugaji amtunze mkulima, badala ya kugombana na kuchafuliana maendeleo. Kwa hiyo hiyo kampeni nikiizindua nitataka itekelezwe ndani ya Morogoro yote, kampeni ya Tutunzane kuondosha hii migogoro. Ndugu zangu, mbunge wenu amesema hapa, nami nilikuwa naandika kila anachosema. Amesema mji umetanuka, Na mji umekuwa na watu wengi, kwa hiyo upewe hadhi ya mji mdogo, lakini vile vile mji upimwe. Amezungumzia habari za barabara kadhaa ndani ya jimbo la hili la Kilosa au maeneo ya Dumila, lakini amezungumzia mto Mkundi kwamba tuje tujenge mabwawa ili kupunguza mafuriko. Amezungumzia daraja la Dumila lijengwe upya na ule daraja lisihamishwe pale ili mji ubakie na hadhi yake. Lakini pia amezungumzia Buigiri Industrial Park. Sasa ndugu zangu, mwezi wa 10 tunaingia kwenye chaguzi za serikali za mitaa. Tukianza Januari ni pirika pirika za uchaguzi mkuu. Naomba niwaombe sana, aliyoyasema mbunge ni yachukue nikaweke kwenye ilani ya uchaguzi inayokuja, ili tuje tuyafanyie kazi kwa nafasi, kwa vizuri, kwa sababu tukiweka kwenye ilani ya uchaguzi ni hakika tutayafanyia kazi. Kwa hiyo naomba niyachukue tukayaweke kwenye ilani ili tuweze kuyafanyia kazi. Lakini kwa yale madogo madogo ambayo tutaweza kuyafanyia kazi kuanzia sasa mpaka uchaguzi ujao, basi kwa hakika tutakwenda kuyafanyia kazi. Serikali yenu ipo kwa ajili ya kuondosha changamoto za wananchi. Sasa niwashukuru sana na niombe sana mnikubalie hilo. Ndugu zangu, nichukue fursa hii pia kuwapongeza Wanadumila. Wanadumila ni wazalishaji wazuri wa mazao ya kilimo kama alivyosema Mheshimiwa mbunge hapa. Nataka niwape taarifa kwamba Tanzania kwa juhudi za wakulima wote wa nchi hii tunaweza kujitegemea kwa chakula kwa 120%. Hiyo manake nini? Manake kila Mtanzania kwa mwaka mzima hakosi chakula. Lakini pia tuna 20% ya kuuza nje na tumeanza kuuza nje. Asanteni sana kwa kuzalisha mazao ya kilimo. Nawashukuru sana ndugu zangu. La mwisho nirudie lile la uchaguzi wa tawala za mikoa mwezi wa 10. Saizi waziri wenu wa TAMISEMI na timu yake yuko kwenye pirika pirika za kukamilisha maandalizi, lakini mwezi wa 10 tunakuja kufanya chaguzi za serikali za mitaa. Naomba ndugu zangu mwende mkapange safu zitakazovusha Chama cha Mapinduzi. Msende kupanga safu zitakazowavusha baadhi yenu. Safu zitakazovusha Chama cha Mapinduzi. Tunayemuweka avuke yeye na Chama cha Mapinduzi katika serikali za mitaa. Na wale tutakaowaweka viongozi waje watuvushe kwenye uchaguzi mkuu wa wabunge pamoja na uchaguzi mwingine wa madiwani pamoja na rais. Kwa niwaombe sana ndugu zangu, kila ambaye ana sifa ya kupiga kura katika uchaguzi huo, au uchaguzi naambiwa ni Novemba mwezi wa 11 mwaka huu. Kwa hiyo mwenye sifa ya kupiga kura kwenye uchaguzi huo basi ajipange tukapige kura. Tukipigie kura Chama cha Mapinduzi tupate maendeleo zaidi. Mmeweka pale Mheshimiwa Rais, hatukudai. Kapigeni tena kura tukamilishe mengine mlioomba ili msije kuidai tena serikali. Mkiweka watu wengine basi mjue suasua kidogo, lakini mkirudi Mapinduzi, maendeleo mbele kwa mbele.